Habari. Na mfahamu Bwana Rugemalira Mtahaba au Ruge Mutahaba kuanzia mwaka 94. Wakati huo yeye na Joseph Kusaga wakiwa na disco ambayo lilikuwa linafahamika sana kwamba linaitwa Mawingu Discotheque. Na wakati ule kipindi hicho bado mziki wa hip hop ulikuwa bado haujaanza. Mara nyingi vijana wengi walikuwa wanapenda sana kucheza mziki wa nje. Walikuwa wanacheza funk, slow, heavy funk, sijui na nini, umeona? Kwa hiyo vijana wengi wa rika letu wakati ule, au hata mimi mwenyewe nilipokuwa nimeanza uandishi, kwa sababu nilikuwa naandika mimi katika gazeti la Mfanyakazi wakati huo, michezo na burudani. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuingia kwenye mashindano ya disco, kwenda kupata habari. Kwa hiyo nilikuwa nakutana nao sana. Na niseme tu ukweli kwamba Ruge ametoa mchango mkubwa akishirikiana na Joseph Kusaga katika kuendeleza mziki ambao leo tunauita mziki wa Bongo Flava. Wakati huo tunasema ni hip hop, kwa sababu vijana, nakumbuka kipindi kile mwanzoni kabisa wakati wanaendelea na disco, vijana wengi walikuwa wakaamua kusema kwamba na sisi mbona tunaweza tukafanya rap kama wanaofanya wa Marekani na nini. Kwa hiyo nakumbuka wakati ule kama Ras Pompidou Dominic ambaye yuko kwenye ile In Africa Band. Wengi wanamfahamu sana kwa sababu anafuga sana rasta. Yeye alikuwa anaimba funk na tulikuwa tunamuita kama Shabba Ranks wa Tanzania kutokana na jinsi alivyo muonekano wake, alafu na jinsi alivyokuwa na flow, hata zile na nyimbo za Shabba Ranks na nini. Tunawafahamu mtu kama Saleh Jabiri Katundu ambaye baadaye akaja kuacha mwaka nani mambo ya nani ya rap, na yeye ndo alianzisha hasa kurap akiwa anachukua midundo kama ya kina Vanilla Ice, anaweka maneno ya Kiswahili na nini. Lakini baadaye Ruge na Joseph Kusaga kwa kutambua vipaji vya vijana wengi waliokuwa wanainukia wakati ule, akina Adili Kumbuka marehemu, Mungu amrehemu, hata makundi kama ya Hard Blasters Crew ambayo yalikuwa na mtu ambaye leo tunamuita Professor J, lakini wakati huo akifahamika zaidi kama Nigga J pamoja na Terry Fanani. Tunakumbuka makundi kama ya The Diplomatics ambao wako nje, kuna Kwanza Unit. Wote hawa tunawakumbuka ndio waanzilishi wa hip hop leo hii ambayo tunaiita Bongo Flava. Na Ruge alitoa mchango mkubwa sana katika kuanzisha, kuwainua hawa wasanii katika kipindi hicho, kwa sababu mbali ya kuwa na Mawingu Discotheque walianzisha Mawingu Studio ambayo ilikuwa pale Mwenge, na wao ndo walirekodi album za kwanza kabisa za wasanii wa hip hop kwa Tanzania. Nakumbuka album ya kwanza ya Hard Blasters Crew, naikumbuka ile album ya kwanza ya Kwanza Unit ambao walikuwa wanajiita, walitoa ikiwa inaitwa Kwanzanian. Na kumbuka pia hata hao Diplomats walitoa nani, walitoa, kulikuwa na kundi lilikuwa linaitwa Gangsters with Matatizo, GWM. Kwa hiyo hawa wote walirekodiwa, album zao zilirekodiwa pale Mawingu pale Mwenge. Kwa hiyo mchango ule ambao waliutoa ndio ambao tuliweza kuwaona na tuliweza kuwaona kwamba kumbe watoto wetu au vijana wetu wanaweza wakafanya kama ambavyo wengine wanafanya. Hip hop inaweza ikaimbwa Tanzania au hata Afrika. Na zaidi ambacho walikifanya ninakipongeza mpaka leo, japokuwa sijawahi hata kumwambia, sijawahi kukutana naye nikamwambia, au hata Joseph Kusaga sijawahi kukutana naye nikamwambia, lakini ninachowapongeza ni kwamba mwaka 94 wakati wa maonyesho ya Sabasaba walikuwa Mawingu Discotheque walikuwa na banda lao pale, na wakawaalika wasanii wote wa hip hop wote waliokuwa wanachipukia na wale ambao walikuwa na majina kwa kipindi hicho. Kila mmoja akawa ana flow, wanaimba, wanapigiwa biti pale, alafu wanaanza kuimba na nini, unaona. Kwa hiyo pale ndo ndipo nilipomuona kwa mara ya kwanza Joseph Mbilinyi ambaye leo tunamjua kama anaitwa Sugu, lakini wakati huo tulikuwa tunamfahamu kama Joseph Mbilinyi. Joseph Mbilinyi ameanza kutumia jina la Too Proud mwaka 95 akijifananisha na Tupac wa Marekani, lakini alivyoona kwamba ile jina kwamba linampa kama umaarufu au kiburi, mwaka 96 ndo akajiita Mr. Two. Na kwa hiyo tumetoka pale tumekuja tumemuona Joseph Nigga J mpaka baadaye anakuja kubadilisha jina anajiita Professor J na nini. Hawa vijana wote kama isingekuwa labda jitihada za Ruge na Joseph Kusaga, pengine tusingewaweza kuwaona kwa sasa hivi. Lakini najua Watanzania walio wengi wanamfahamu Ruge zaidi katika kipindi hiki cha mwaka 2000 kuja juu, lakini haya mengine Kwa kweli kwa sisi ambao tunaguswa, tunajua tulikotokea kule katika miaka ya 90 mwanzoni, tunaona kwamba Ruge ametoa mchango mkubwa sana kabla hata mziki huu wa vijana wetu haujaanza kuitwa Bongo Flava.